Namshukuru Mungu Zumaridi Mungu chini ya jua kwa kunipa neema ya pekee ambayo sikustahili kuwa mtu kama mimi. Pengine yupo aliyestahili, lakini kwa sababu yeye Mungu si kama mwanadamu, imempendeza yeye kustahili mimi. Namshukuru sana Mfalme. Ni mambo makubwa sana ya kutisha, yasiyo ya kawaida. Pengine labda kwa kusimuliwa kama ninavyokueleza hivi, inaweza ikawa ni kawaida, kwa sababu hata wewe hujapata neema pengine ya kuona kama ninavyokuambia, lakini ni mambo makubwa ya kutisha, sio ya kawaida mwanadamu kuishi mazingira tofauti wakati mwili bado unaishi kama unavyoniona hivi. Kama ungekutana na mimi tuseme hata dakika 10 zilizopita, nadhani wachache walikuwa wanafahamu kwamba ni Sedekia. Kama mfalme asingetamka wangejua ni mimi, lakini sio mimi. Ila pia nilikuwa naishi kama unavyoniona hivi, yaani naishi kama Meshaki, sio kama mwili ulivyokuwa. Naona japo sijui kama wapo walikuwa wanatambua kwamba mwili huu hayumo Meshaki, japo wapo wanaofahamu. Namshukuru Mungu. Basi ilikuwa ni siku ya Ijumaa, baada ya kuambiwa na Mungu kwamba nikae katika ulimwengu wa kiroho, nami nitaenda kushuhudia ibada itakavyokuwa. Na aliponiagiza aliniambia saa 2 usiku siku ya jana angekuja kunichukua, ningeelekea moja kwa moja kwenye ufalme. Ningeendaje? Roho yangu ndiyo inayochomoka, yani roho yangu kama unavyokuwa umelala, yani ukilala unaweza ukajiona uko Igoma wakati huo labda umelala Buhongwa, mpaka ushtuke ndio unajijua kumbe nilikuwa kwenye maono au naota. Ndivyo ilivyokuwa kama mimi nilivyopewa neema na Mfalme Mungu chini ya jua, jinsi ya kusafiri na kwenda kushuhudia mambo yanayotendeka chini ya hema hili duniani. Basi jana ilipofika muda wa saa 10, japo sikuangalia saa, saa 10, 11, mimi nikijua lazima ifike saa 2 usiku ndipo nitwaliwe. Kwa nimekaa hapo nafundisha mamlaka kwaya, yaani nilijisikia kama nimepigwa jiwe, yaani nikaanguka, nilikuwa nakula nikaangukia lile bakuli. Sasa nikataka kujiuliza nimekuwaje, yaani wakati nataka nijiulize kumetokea nini, yaani ufahamu ulipotea, nikaona kama hili hema linazunguka. Wale walikuwa wanacheza huku sikuwaona vizuri, yaani machoni kawa kama maruerue. Baadaye yani kama upepo, yani nilijikuta niko sehemu nyingine tofauti tofauti kabisa na duniani. Lakini pia nilipata muda mchache sana wa kuona kilichokuwa kinaendelea hapa kwa muda mchache, baadaye sikuona tena na sikujua ni siku gani baada ya kupotea mazingira hayo. Nilijishtukia niko katika ufalme. Baada ya kufika katika ufalme, nilifika mpaka kwenye madhabahu. Unajua nikisema madhabahu ya Mungu Baba utashangaa kwa mgeni, lakini nilikuta mwanga mkubwa sana umekaa juu ya kiti, kiti kikubwa sana cha dhahabu, yaani viti vya mbinguni, kiti mfano kikubwa sana kinaweza kafika kama juu ya tenti huko, lakini ni kiti. Hata mimi nilikuwa mkubwa yani kiasi hicho, hauwezi kuwa mdogo hivi, unabadilika. Na mimi nilikuwa mkubwa sana. Basi sauti ikitoka ndani ya mwanga ikitoa kicheko kikubwa sana kwamba nimekuijia mapema, nimekuijia mimi na makusudi yangu, najua ulisubiria mpaka saa 2, ila nimekuijia mapema. Wakati huo ufahamu wa kujua kwamba nimetokea duniani haukuwepo. Yaani alipokuwa akiniambia nimekuijia, mimi ufahamu wangu ulikuwa unajua tu labda kutoka labda sehemu labda nje tu hapo kuja ndani nilipokuwa sasa. Baada ya hapo nikatazama chini, nikaona kweli hapa mazingira haya kuna watu wanashikashika mwili wangu, wananyanyua nyanyua, mitume baadhi. Sasa nashangaa, naona niko huku, naona tena mwili mwingine uko kule. Baadaye yani Ile taswira ilipotea ghafla, sikuona kitu tena. Yaani sikuona popote huku duniani. Na sikujua tena ni siku gani, kama ni Jumamosi sikuelewa. Baada ya hapo nilipelekwa tu sehemu ya kusifu na kuabudu. Tukaabudu wote na watakatifu wa mbinguni. Lakini pia nilifanana nao sura, yani sura unabadilika kila kitu, ngozi, mavazi, mpaka nywele na maumbile unabadilika. Hauwi kama mwanadamu wa kawaida. Yaani hauna kila kitu, labda unabakiza tu, na hata vidole vinakuwa vimeshikana. Kama unavyomuona bata alivyo, zile ngozi ndivyo mikono inavyokuwa, lakini ni milaini. Unakuwa na magoti lakini sio kama ya mwanadamu, yaani umenyooka, unakuwa umenyooka moja kwa moja. Kwa hiyo jinsi wanavyotembea ni maajabu, kiasi kwamba akitokea mtakatifu hapa, watu tuambiwe ndiye huyu hapa, tunaweza tukamkimbia kwa jinsi walivyo wao. Basi tukaendelea kuabudu, ni kuimba, yani ni kuimba bila kuchoka. Alafu ni furaha tu, hauwezi hata kuwaza kwamba labda tutapumzika saa ngapi, yani ni kuimba tu, akili kama haipo vile. Yani kama vile unavyomuona chizi duniani, hata akiwa uchi hawezi kuelewa, hawezi kujielewa kwamba yuko uchi. Ukimshangaa na kushangaa na wewe. Ndivyo na watakatifu walivyo. Hauwezi, yani hauna akili yoyote ya kufikiria chochote. Kwa hiyo ni kuimba tu, ni kuinama, ni kuinuka, alafu kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unahama kama unahamishwa. Labda mnasifu hapa, muda wa kusifu umeisha, hautaanza kutembea, unajiuliza nielekee wapi, yani ghafla umeshahama uko sehemu nyingine. Basi iliendelea kwa mbinguni, sikujua ni siku gani. Nadhani duniani ndio siku ya leo, lakini huko hakuna siku, na huwezi kujua kwamba leo ni Jumatano, Alhamisi. Yeye Mungu anajua jinsi gani alivyopanga siku kuzihesabia duniani. Baadaye, baada ya kutoka kwenye kile chumba cha kusifu tulipokuwa tunainama, ni wengi, yani ni mabilioni, huwezi kuona mwisho, yani hakuna mwisho, ni wengi kiasi kwamba hapaeleweki, hakuna mlima, hakuna nini. Lakini maajabu, kila unapohama hatua, ukiingia ndani unaingia ndani, unajiona kabisa nimeingia ndani hapa, lakini hauwezi kuona ukuta, kwamba ukuta umeishia hapa. Unaingia ndani ila ukuta hauuoni na hauwezi kuona mwisho. Baadaye nilijikuta sehemu ya mara ya kwanza nilipofikia, nilipotoka huku, nimekaa juu ya kiti. Pembeni pia kulikuwa na kiti kingine kikubwa na kiti kilichokuwa kinafuata tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa kama mtu wa tano kutoka kwenye kile kiti cha katikati. Kinawaka, yani kinawaka mwanga mkali sana, lakini sikufanikiwa kumuona mtu aliyekuwa pale, ila ni sauti tulikuwa tunikisikia na hata na wao walikuwa wakisikia. Basi baada ya hapo sauti ilitoka tu sauti moja kubwa ikisema duniani. Nikaona sasa ili hema tangu asubuhi maandalizi sasa yanaendelea. Hapa kulikuwa na watu wachache, nadhani hata wanane walikuwa wafiki, wamekaa hapa pale pembeni, wachache wachache sana. Ndio nikaanza kuona sasa hapa hemani. Kwa wanadamu walikuwa ni wachache, kama wanane ndio nilipoanza kuona. Lakini mazingira haya yalikuwa yamejaa, yani malaika wa mbinguni watakatifu, yaani wapilika pilika, wanaingia huku wanatoka. Lakini maajabu, walipokuwa wakija wakipita hapa, hawezi kupanda, yani anyanyui mguu hivi, yani anapitiza tu moja kwa moja, kwa hauwezi kuona kwamba anapandisha mguu hapa kuweka hapa juu. Unamwona tu anapita huyo huyo anapanda juu, wanarudi, wanapotelea kusikojulikana huko, wanarudi. Wengine wamebeba maboksi, wengine wamevaa madude kama miwani miwani, lakini yalikuwa yamening'inia hapa, hajaivaa usoni, yaani ameivaa tu shingoni, imening'inia hapa. Ni pilika, yani maeneo haya yote ilikuwa ni pilika. Ghafla palibadilika hapa, pakawa kama pamewashwa moto, kaanza kutokea kama moshi mdogo mdogo, kidogo kidogo, kutokea chini, mpaka ili tenti lote likawa ni moshi mweupe, hauoni mtu zaidi ya labda wale wenye mavazi meupe ndio unaona kama anapotea anapotea anapotea, ila ni wengi mno, wengi sana. Wakaanza kuja watu Wanajitakasa pale. Yaani ukijitakasa unaingia moja kwa moja kwenye moshi. Ukija huko pamejaa moshi, lakini moshi mweupe sana. Ni utukufu. Yaani ni utukufu wa mfalme. Baadaye ule utukufu ulitoweka, pakawa peupe. Yaani hata waliokuwa wamewahi wamekaa kwenye viti wakafanana na wale waliokuwa wamesimama, japo miili yao ilikuwa ni kama mwanadamu, lakini wakafanana mavazi, nguo zao wakafanana, yani sura ikawa inang'aa, lakini ni mwanadamu. Wakafanana. Wakija watu wanabadilika, ukiingia tunabadilika, ukiingia unabadilika, ukiingia unabadilika, mpaka mkajaa pote. Alipotokea mfalme sasa na mitume hapa katikati, yani huku pembeni na huku pembeni walikuwa wamekaa malaika mpaka huku mwisho, yani wameweka mstari, wamefika wakakata huku wakakata huku. Lakini mbele ya mfalme alikuwa ametangulia, yani sikujua ni kiumbe cha aina gani, ni mkubwa sana. Akaja mpaka, yani alikuwa anamuongoza, alipokuwa akielekea na mfalme anaelekea anatoka nyuma yake hivyo hivyo. Akaanza kucheza cheza, akaanza kucheza cheza, akaanza huko tumetulia tu. Yaani huwezi hata kujikuna, umetulia tu hivi tunaangalia hivi. Hata macho hayachezi. Yaani macho yanakaa hivi tu kawaida hivi. Basi mpaka mfalme akakaa, mitume wakatoka, akaendelea kuhubiri sasa. Tunaangalia ibada. Anahubiri, kila alipokuwa akitamka maneno kama cheche za moto zinatoka kwenye kinywa cha mfalme, zinatoka zinasambaa kusikojulikana, zinatoka zinasambaa kusikojulikana. Nasi tunaendelea tu kushuhudia, tuko kimya. Yaani kila kitu kiko kimya. Yaani kama mbinguni vile hamna watakatifu, kimya kabisa yani. Wote tunaangalia hivi, lakini hatuoni kama tunaona kwenye skrini, tunaona kama unavyoniona hivi, kiasi kwamba unaweza ukahisi kwamba umshike mtu hivi, lakini hauwezi. Yaani mkono hauwezi kufika huku. Ratiba ikaendelea mpaka aliponyanyua sasa kuanza kufanya ratiba ya kutakasa, kuwawekea mikono. Watu walipoanza kujipanga hivi, ghafla cha ajabu, yani kichwa cha mtu, kichwa, yani hiki kichwa, yani kilikuwa sijui kama umeshaona kuna matunda fulani japo sijawahi kuyatumia, huwa yanapasuliwa alafu watu wanatoa maji ndani wanakunywa. Sasa limekatwa hivi, yani kichwa hapa kuanzia huku hadi huku pako wazi kabisa, hamna kitu, ila kuna ukungu mweusi ndio unaonekana hapa katikati. Yaani kwa juu niseme kwamba hakuna nywele wala ubongo hauwezi kuona, ila ukungu mweusi tu ndio unaonekana kuanzia hapa kuja mpaka hapa, kiko wazi. Alafu hapa kulikuwa na kiti kikubwa. Kwa kile kiti kulikuwa na mwanga mweupe, yani na mfalme hakuonekana, ina maana alikuwa amekaa kwenye kiti. Kwa hiyo kwa macho hivi mlikuwa mnamuona, lakini kwa sisi tulikuwa hatumuoni, tunaona mwanga na kiti tu. Kwa hiyo mkija haushiki hivi, mtu alikuwa anainama afa anaingiza mkono kujulikana, ule mkono unapotelea ndani ya mwanga. Kila ukiingiza hivi mkono unabadilika, basi kichwa chako kinatokea kimeshafunikwa kama ulivyo kawaida, yani kama jinsi ulivyokuwa mwanadamu wa kawaida. Kila ukiingiza mkono urudi katika hali ya kawaida, kila ukiingiza mkono urudi katika hali ya kawaida, mpaka mkapita wote mkaisha. Wakaja manabii. Walipofika zamu ya manabii, kwa wametangulia Bibi Ushindi na mama mmoja alikuwa pembeni yake. Lakini alipokuwa akihesabu mfalme, ilipita kitu kama shoti ya umeme, yani ikawa inawakamata wote, inawaunganisha kutokea huku mpaka kule mwisho, wakaanguka chini, wakaanguka chini. Sisi tunashuhudia tu kinachoendelea. Baada ya ratiba yote kuisha, kila ratiba zikaisha, mkaa mmekaa sasa. Cha ajabu sisi wakati tunazidi kuangalia, yani baada ya ratiba yote kuisha, kitu cha ajabu nilichokiona ni spidi, yani spidi ambayo sijawahi kuiona. Sijawahi kuiona hiyo spidi. Yani jinsi alivyokuwa akipita mfalme, niseme dakika 5 alikuwa ameshawagusa wote. Yani ni spidi kiasi kwamba kwa macho hivi hauwezi kuona. Sema kwa sababu sisi tulikuwa juu mbinguni, Naona ni kwa macho ya kimungu ndio unaweza kuona. Yaani alipita kimaajabu, anamgusa kila mtu kwenye kichwa. Yaani spidi nisiyoielewa. Baada ya dakika muda mfupi sana akawa ametokea amesimama hapa. Watu wote kwenye vichwa wakawa wamebakia na doti, yaani ya rangi kama ya dhahabu, rangi kama ya dhahabu. Alafu pale kwenye kile kidoti kuna maandishi yamepita, maandishi yameandikwa kichwa cha mfalme, kichwa cha mfalme, kichwa cha mfalme, kichwa cha mfalme, wote kanisa zima. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sio maigizo nayo yaongea haya. Nakwambia kitu ambacho nimekiona. Kila mtu kichwa cha katikati ya kichwa akawa ameandikwa kichwa cha mfalme. Baada ya hapo ratiba ziliendelea hapa katikati. Lakini pia cha ajabu nilichokishangaa ni kwamba pia Mungu alikuwa anahama. Yaani anahama, anatoka huku anaingia huku, anatoka huku kwenye mwili huu anarudi huku, anatoka anarudi, anatoka, yani kwa njia ya maajabu maajabu, kiasi kwamba anajua yeye Mungu kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunashuhudia tu, tunaangalia ibada mpaka ibada inaisha. Yaani ile ibada inaisha, nikasikia kitu kama mungurumo mkubwa sana. Sidhani kama huko mmesikia, lakini sisi huko tumesikia mungurumo mkubwa. Yaani umepiga mara moja tu kwa nguvu sana. Yaani tukajikuta na mimi pia tuko nje, tumechanganyikana na watakatifu wengine. Lakini kichwa kwa kikiendelea, yani ni sherehe, yani kila mtu anashangilia, yani kila mtu, alafu unacheka bila hata hujachekeshwa. Yani unacheka tu, unacheka tu kwa spidi. Yaani unacheka bila hata kuambiwa cheka. Na tukanyamaza wote kwa wakati mmoja, pa kila mtu akanyamaza. Baada ya ratiba kuisha, namshukuru Mungu, nikasikia sauti tena kubwa ikisema unatakiwa duniani. Basi ndipo nikajikuta tena kumbe sikuwepo duniani, nilikuwa naona nikiwa katika mazingira tofauti. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kunionyesha mambo makubwa na ya kutisha kama haya. Kweli ni makubwa. Namshukuru sana Mfalme.